Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wametoa tamko kulaani kitendo cha utekaji na mauaji ya kikatili kwa mtoto mwenye ualbino Asiimwe Novat kilichotokea wilayani Muleba mkoani Kagera. Taasisi hizo zimeitaka serikali na mamlaka zote husika kuongeza juhudi za pamoja na kukabiliana na unyanyasaji na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino katika jamii zetu. Fulgence Massawe ni kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Sasa THRDC na LHRC tunatoa wito ufuatavyo. Kwanza, kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi kwa matukio haya, kwa tukio hili na matukio mengine yanayofanana na hili, na kuchukua hatua za haraka dhidi ya wahusika na kukomesha vitendo kama hivi dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini pia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira na Watu wenye Ulemavu, kuweka mikakati madhubuti ya kuwatambua na kusimamia watu wenye ualbino katika maeneo yote ya nchi. Na kama mtakumbuka, waziri muhusika wala ofisi husika haikutoa kauli yoyote toka matukio haya yote mawili ambayo yametokea karibuni ya Katoro pamoja na hili la mtoto Asiimwe. Hakuna kauli yoyote ilitoka kwa waziri muhusika. Hata kwenye maadhimisho yaliyofanyika Kibaha hatukusikia kauli yoyote iliyotolewa na serikali. Pia tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia bunge hili la bajeti kujadili na kuweka vifungu maalum ili kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa watu wenye ualbino. Hii ni katika ngazi zote kuanzia vitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa, hata kitaifa, ili kuhakikisha maisha ya watu wenye ualbino yanalindwa na watu wanaoendelea kufurahia na wao waendelee kufurahia maisha kama walivyo watu wengine katika jamii yetu.
Naye mwakilishi wa mratibu wa taifa Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC Remi Lema, ambaye pia ni mkuu wa programu, ameeleza namna ambavyo matukio hayo yanavyoongezeka kwa kasi na kuwatia wasiwasi watu wenye ualbino.
Ndugu wanahabari, ni wazi kuwa mashambulizi dhidi ya watu wenye albino yamerudi kwa kasi katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi, hasa kwa watoto. Itakumbuka mwaka 2015 mkoani Rukwa kulitokea tukio la kushambuliwa kwa mtoto wa kiume aitwaye Baraka Cosmas mwenye umri wa miaka 6 akiwa amelala na mama yake mzazi, ambapo watu wasiojulikana walivamia nyumbani kwao na kumkata kiganja. Tukio hili lililotokea ni tukio ambalo la ukiukwaji wa wazi wa haki za binadamu ambao ni kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, lakini inabainisha ulinzi na ulinzi wa haki ya kuishi, lakini mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu wa mwaka 2006, tamko la ulimwengu la haki za binadamu, mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu pamoja na sheria za nchi ikiwemo sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. THRC na LHRC na laani vikali vitendo hivi vya kikatili, kinyama na kihuni dhidi ya ndugu zetu wenye ualbino. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu na Kituo cha Sheria ya Haki za Binadamu kwa kipekee tunatoa pole na tunasimama na familia ya marehemu Asiimwe Novat katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo vya kikatili namna hii kwa sababu ya hali ya muonekano wake.
Taasisi hizo pia zimetoa wito kwa jamii kuachana na mila potofu na pia kuwaripoti watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo. Janet Johnson, Mlimani TV, elimu kwanza.